Habari za wakati huu mtazamaji wa Data Sports, tumekutana tena kwa mara nyingine siku ya leo, siku nzuri, na tuko na habari kubwa ambayo imetufikia ndani ya studio zetu za Data Sports kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Tukasema isiwe vibaya nasi kuisogeza kwako uweze kuifahamu. Ni habari gani hiyo? Endelea kutufuatilia mwanzo mwisho. Langu jina ni Alois Sagara, sitakuwa peke yangu, niko na Hassan Sadam, tutaweza kukuhabarisha je, ni kitu gani ambacho kimejiri mitaa ya Twiga na Jangwani ambacho kimetuleta wakati huu mbele yako kuja kukuhabarisha mtazamaji na mfuatiliaji wa Data Sports. Lakini niko na habari njema ya kukujuza kutoka Jaba ya Solution, mabingwa wa kusafirisha bidhaa na mizigo mbalimbali kutoka China Guangzhou mpaka nchini Tanzania. Ndani ya siku 3 pekee unaagiza mzigo wako na unaweza kukufikia. Yaani leo tarehe 16 Disemba, tarehe 19 mzigo wako unakuwa tayari umefika kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na unaweza kuupokea. Hassan Sadam,
Naam kiongozi.
Kwema?
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Tuko vizuri bana. Kuna habari njema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani ambayo kwa kipindi cha takribani miezi miwili hivi ambayo ni sawa na wiki 4, sawa na wiki 8 mpaka 10 hivi, wananchi walikuwa wanyonge sana.
Ndio. Ndio.
Sasa leo kuna habari kubwa ambayo imeweza kujiri ambayo inakwenda kuwafurahisha sana wananchi, kwa sababu kitu ambacho kimetokea hakuna mtu ambaye ataacha kufurahia.
Yes, kila mtu wa Yanga kwa sasa akisikia habari tulionayo kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani kwa mashabiki wa Yanga na wale wanaofuatilia Data Sports, lakini sio Data Sports tu, hata wapenzi wa mpira. Ina maana hapa ni timu ya taifa ya Tanzania ambayo yes, Hii taarifa ni njema na ni nzuri, na Mungu abariki, iendelee kuwa hivyo na haraka iwezekanavyo watu waweze kuipata hiyo taarifa.
kwa manufaa ya timu ya taifa. Yes. Sasa kuna mtu anajiuliza pengine ni habari gani hiyo ambayo Data Sports wameleta mbele yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama unakumbuka vizuri, nyota wa kimataifa wa Tanzania.
Ni wakati wa kuambia sasa. Ndio. Ndio.
Ninasema wa kimataifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa pia. Kuna michezo ya kimataifa ambayo ameshiriki akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars.
Ndio. Timu ya taifa ya Tanzania. Ndio.
Clement Mzize, kama unakumbuka vizuri, alipata majeraha tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Wiliete Bengu ambao Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3.
Ndio. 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 Ndio.
Unakumbuka vizuri, ulikuwa ni mchezo wa hatua za awali kutafuta hatua ya kutinga makundi ya klabu bingwa Afrika.
Vizuri kabisa. Hatua za awali Ndio.
Sijui unakumbuka, alipata majeraha.
Ndio. Vizuri kabisa.
Mwisho wa siku baada ya madaktari kumfanyia uchunguzi wakabaini ya kwamba anapaswa kufanyiwa upasuaji wa goti.
Ndio, wa goti.
Kitu ambacho kwa taarifa ambazo zilitoka kwenye klabu yake ni kwamba ilichukua siku 3 Clement Mzize kukaa na jopo la wanasaikolojia, madaktari kumshauri na kumshawishi ili akubali, kwa sababu haikuwa rahisi kufanyiwa upasuaji huo.
Ndio. Ndio.
Kwa ndani ya siku 3 Clement Mzize akabidi afanye maamuzi ya kukubali kufanyiwa upasuaji, upasuaji ambao umemweka nje kwa takriban wiki 8 mpaka wiki 10.
Upasuaji.
Hapo tunazungumzia miezi miwili.
Ndio.
Lakini sasa rasmi leo ameanza mazoezi ya gym kujiweka sawa ili kuja kuungana na kikosi mwezi wa kwanza mwishoni kuiendea michezo mbalimbali ambayo Yanga wanakuwa wanaicheza.
Alisema mapema Ally Kamwe wakati baada ya ligi kuwa imesimama, kuna press aliweza kuitisha hapo katikati, akawa alitoa taarifa za Clement Mzize, alitoa kuhusu Ayatollah Yao Kouassi, naye aliwazungumzia wachezaji wote wa Yanga.
Yes. Yeah. Yeah.
Miongoni mwa wachezaji akasema watarudi Januari mwishoni. Mapema akasema kuna baadhi ya wachezaji tayari washaacha tena kutoka kwenye uangalizi maalum wa daktari.
Yes. Yeah.
Miongoni sasa na rasmi tunamuona saizi Clement Mzize naye ametoka tayari kwenye uangalizi wa madaktari, sasa amerudi kwenye mazoezi mepesi mepesi.
Mzize. Ya gym.
Hapa hapo unamzungumzia fitness coach, kwa hiyo sasa ndo anahusika mazoezi yale mepesi mepesi. Kwa hiyo tutarajie kumuona leo tunavyozungumza ni tarehe 16 ya mwezi wa 12.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo usishangae haraka tena kuliko hata ile kama alisema Januari mwishoni, tukamuona mapema tu, ukishangaa kwenye tarehe za mwanzoni tukamuona Clement Francis Mzize amerudi kiwanjani.
Yeah.
Ni nuru kwa wanayanga, lakini ni raha kwa wapenzi wa mpira wa miguu.
Yeah.
Nikwambia ana mchango katika timu ya taifa ya Tanzania ambayo kwa sasa tunasema light tungelikuwa naye katika michuano ambayo tunaanza Disemba 21, alikuwa na mchango mkubwa pale mbele, lakini kutokana na majeruhi yake ndio hivyo hatuto mpata.
Yeah. 21. Sana sana.
Lakini Young Africans na taifa baadaye kwenye mechi zingine tutaendelea kuiona huduma yake.
Atakuwepo.
Ni mchango mkubwa kwa Young Africans. Kabla hujaanza kuzungumzia data zake za Clement Mzize, ni mchango mkubwa kwa sasa.
Yes.
Hadi sasa bado anaendelea kustruggle katika namba yake.
Yeah.
Hujamwona ameanza Celestine Ekwa, lakini hakupi alichokuwa anakupa Clement Francis Mzize.
Mzize.
Bado kuna huyu bwana mdogo alitoka Tabora United ambaye kwa sasa ni TRA United, Offen Chikola, naye bado hajatoa namba za kuridhisha.
Yeah.
Kwa hiyo bado kwenye namba yake ile unaona kwamba Kuna ingia toka ya mtu, kwa hiyo bado hajapatikana mrithi sahihi. Kwa hiyo yeye akifika pale ana uwezo wa kufunika kila kitu na vilio vya wanayanga ambao walikuwa navyo vikawa vimeisha, ili tukaendelea kuona upatikaji wa mabao na mambo mengine.
Na kutazamia Mzize alikuwa na wakati mzuri sana akiwa na timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN. Kama nakumbuka aliweka rekodi ya kufunga mabao mawili ndani ya dakika 7. Unakumbuka mchezo wa kundi ba dhidi ya Madagascar. Aliweza kufunga mabao mawili ndani ya dakika 7. Tanzania ikaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mzize akaweka rekodi ile. Alikuwa ni mtu ambaye anaonesha kwamba msimu huu kuelekea msimu ambao unaanza wa ligi ambao tuko nao hivi sasa, kwamba anakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye harakati za kujitafuta kuanza msimu. Nadhani ikacheza michezo miwili, kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo michezo mingine iliyobakia sidhani hajashiriki kabisa hiyo michezo akiwa na Yanga baada ya kufanywa nini? Kufanywa upasuaji. Unatazamia ni mchezaji ambaye msimu uliopita akiwa na Yanga amefanya vizuri. Msimu wa juzi yake pia akiwa na Yanga amefanya vizuri. Tunamzungumzia Mzize ambaye hata dirisha kubwa ambalo lilipita la msimu huu alikuwa anawaniwa na vilabu vingi sana kutoka barani Afrika, tena vilabu ambavyo vina hadhi kubwa. Unamzungumzia timu kama Wydad Casablanca, unawazungumzia Zamalek, unawazungumzia Kaizer Chiefs,
one among of the giants clubs in Africa.
Yes, na
hizo hapo zenye uzani na ushindani na pesa kubwa katika mpira
na ndio hapo kwenye pesa nilikuwa nakuja kwamba ilifikia mpaka hatua Yanga wakakataa kiasi cha dola milioni 2 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 5. Wakazikataa Yanga, wakasema hapana, na sisi Mzize tunahitaji kuwa naye, bado tuna matumizi naye. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mzize amefanya vizuri zaidi akiwa na Yanga, lakini pia amejaribu kuonyesha mambo mazuri akiwa na timu ya taifa, kitu ambacho kikawashawishi au kikashawishi vilabu vingine vikubwa barani Afrika kumuhitaji Clement Mzize au kuhitaji huduma yake.
Unapofika mnaona mchezaji wa ndani mzao wa Tanzania anafika thamani yake inakuwa kubwa kiasi hicho, ujue ana mchango mkubwa Tuliwahi kuona kipindi cha wakati anacheza Alpha Ngasa, ndo alikuwa katika level hizo.
sana.
Kuna muda 11 Star South Africa kumshindania Al Ahly, kipindi hicho Babu Ngasa alikuwa amefikia level hiyo kwamba alikuwa ni mchezaji international player
kaenda, kafanya majaribio mpaka West Ham United.
Ndio, kwa hiyo nilikuwa nakwambia nilikuwa ni kipindi hicho. Kwa hiyo ukiona mchezaji kwa sasa wazawa wameanza kufikia thamani kubwa. Leo kama Yanga wao wanakataa ofa kutoka Wydad Athletic Club, wanakataa ofa kutoka Zamalek. Unaona ni mchezaji wa aina gani? Hapo hujamzungumzia Faisal ambaye naye alikuwa ni mkubwa, kwa ofa zake nyingi zimekatalika za kwenda nje. Kwa hiyo ina maana ukimzungumzia kwa sasa Clement Mzize miongoni mwa wachezaji wazawa, juzi ametoka kutupa tena heshima nyingine Tanzania, akileta tuzo ya goli bora la mwaka. Sio kawaida, mara kwanza ilikuja kwa Simba lakini aliichukua alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Ni klabu ya Simba lakini alikuwa sio Mtanzania, ni mtu kutoka Senegal. Kwa hiyo ladha yake ndio ni ya klabu ya Simba lakini ladha yake inapungua. Lakini ukisema Clement Mzize ni kutoka Yanga ya Tanzania, alafu mchezaji mwenyewe Clement Francis ni Mtanzania. Kwa hiyo unasema ni mchezaji mzuri. Kabla tujazungumzia takwimu, ukimzungumzia akiwa na Yanga ya watoto hapa under 20.
Kwa maana Yanga ya vijana.
Yanga ya vijana ndio, akiwa 2020 kabla ya kupandishwa 2021 kupanda ligi, kupanda Yanga ya wakubwa, amekuwa na namba zake nzuri tangu akiwa alianza anaingia taratibu taratibu kwenye mfumo, baadaye akaklik na akaanza kuaminika, akawa starter kwenye nini kikosi cha Yanga. Yoyote ambaye angelikuja angelimwanzisha. Nabi alimwamini. Gamondi alipokuja akaendeleza pale pale tu kwamba akaendelea kumwamini kwa sababu ukimweka uwanjani anakuofa unachohitaji. Unaweza kumsimamisha kama striker pale, anaweza kamua akatokea pembeni na baada akakupa namba za kuridhisha kiasi kwamba ni mchezaji tegemeo hadi sasa ndani ya klabu ya Yanga.
Na kuthibitisha hilo, injinia wakati anasema kwamba kuna ofa nyingi zimekuja ila hatujakubali maana tunahitaji huduma ya Clement Mzize ndani ya kikosi chetu cha Yanga. Aliweza kutanabaisha pia kuwa Clement Mzize ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa maana hiyo hivi sasa mchezaji namba 1 mzawa anayelipwa pesa ndefu zaidi ni Faisal Salum wa Azam FC. Namba 2 ni Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye thamani yake haijaja kwa bahati mbaya. Ni mchezaji ambaye amekuwa akipandisha namba zake msimu mmoja hadi mwingine. Tukija kuangalia graph ya Mzize haishuki au haibaki pale pale kwa maana ya static.
Ndio.
Graph ya Mzize ina Panda zaidi. Yani tukitoka msimu wa 2021 22, 22 23, 23 24 mpaka leo hii 25 26, Mzize sio yule Mzize wa kipindi kile cha nyuma, ni Mzize ambaye anaonyesha development, anapiga hatua kubwa kubwa sana.
Ndio. Wa kipindi kile, ndio. Ndio.
Nikijaribu kumtazama Mzize ninamfananisha na Mbwana Ali Samatta, japo Samatta hakudumu sana, lakini ninazungumzia ile progress ya kudevelop kama mchezaji, kwamba ni mchezaji ambaye anakupromise kwamba kesho nitafanya kitu kikubwa zaidi, na ndio maana tumeshuhudia vilabu vikubwa Afrika vikawa vimeleta ofa ndani ya Yanga, tena pesa nyingi zaidi, dola milioni 2 sawa na bilioni 5 za Kitanzania.
Hapa nyumbani, ndio. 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 Ndio.
Leo hii Yanga anapata jeuri ya kukataa bilioni 5 kutoka Wydad, anataka mbakishe Mzize kwa sababu tayari ameshaona ni mchezaji ambaye ni potential kwenye kikosi chao.
Ndio. Ndio. Angalia msimu, tunazungumzia msimu wa 24 25 uliotamatika hapa tu mwezi wa 6 ambao ulichelewa. Goli la mwisho la kuwakata matumaini Simba Sports Club alilifunga yeye baada ya Pacome kufunga akamalizia kazi iliyoisha na Simba wakapoteza ubingwa.
Yes.
Huo msimu yeye amefunga goli 14 nyuma ya kinara wa ligi kuu aliyemaliza ambaye alikuwa na goli 16.
Yes. Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa aina gani? Ametoa assist 5 za usaidizi wa mabao ndani ya klabu ya Yanga akiwa amecheza mechi 30, dakika 1877.
Yes. 477.
Ndio, huyo ni Clement Francis Mzize katika msimu wa 24 25.
25.
Huyo ndo Clement, unaangalia namba zake pia zinakushawishi. Kimataifa amefunga goli 3. Unamuona sio mchezaji wa kawaida. Msimu uliopita kimataifa na goli, unakuja huku kwenye ligi ndo ni nyuma ya mfungaji bora wa msimu.
Bora wa msimu ambaye ni Jean Charles Ahoua.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa aina gani kwamba namba zake zinakushawishi tu.
Yes.
Huyo aidha akae namba 9 akae pembeni, lakini bado anakupa vitu anakupa goals na bado anakupa assist, anawasaidia wengine kufanyaje kufunga.
Goals.
Kwa hiyo unamuona mchezaji Clement Francis ni mchezaji wa aina gani ndani ya Yanga. Ukiona Engineer Hersi hakatai pesa kwa bahati mbaya, anakataa pesa akijua kwamba hii ni mali inaandaliwa kwa ajili ya matumizi. Aidha ikifika muda sahihi, ndio hapo sasa kuna muda sahihi ukifika ni muda sahihi wa wewe kwenda nje kutafuta ugali sehemu nyingine.
Nje ya
Lakini kwanza bado wana Yanga wanahitaji kuendelea kwanza matunda yake, bado hawajanufaika na nini na matunda yake.
kunufaika kutoka kwake na Mzize.
Ndio kwanza mti saizi umechanua. Sasa ukiwaachia watu wachukue wengine, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo bado wana Yanga bado wanahitaji huduma yake, aendelee kuwapa huduma na itakuwa ni raha nzuri akirudi, na anarudi msimu ambao anakuta tayari ndio ligi ya mabingwa barani Afrika kombe la shiriki hatua ya makundi imewaka moto. Kwa hiyo wanahitaji matokeo ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata. Wakati huo ligi kuu nayo ndio inakuwa imechangamka rasmi, kwa sababu tukizungumzia Januari kuelekea mwezi wa pili, ligi ndio itarudi kwa kasi zaidi kufidia ratiba hapa muda uliopotea.
Yeah.
Usishangae mtu atakuwa anaweza kacheza mechi hata 5 kwa wiki moja kama alichowahi kufanyiwa Simba.
Yes, yeah.
Tumeweza kukishuhudia mechi 5 ndani ya wiki 2. Kwa hiyo sio ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo anahitajika msimu ili aweze kupona haraka kurudi kuendelea kuongeza. Ikumbuke kwamba mwalimu bado anaendelea kutafuta kikosi chake cha kwanza ndani ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo Clement Mzize usishangae na mwalimu Pedro Gonçalves akifika na muanzisha rasmi kwenye kikosi cha kwanza.
Nilitazama ile michezo ya kimataifa ya hatua ya makundi, kwa maana ile michezo miwili ya mwanzo, Yanga dhidi ya AS FAR Rabat ambao aliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Prince Dube, lakini pia mchezo wa pili ambao ulitamatika kwa suluhu kwa maana ya JS Kabylie dhidi ya Yanga.
Ndio. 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 Jessica ya Yanga.
Ni mchezo ambao ulinifikirisha sana na nikaanza kumkumbuka Clement Mzize kwa nafasi ambazo alizipata Celestine Ecua, kwamba nikasema hapo angekuwa Clement Mzize ambaye ametoka kuchukua tuzo ya bao bora la CAF la mwaka, kwa nafasi hizi angeweza kuwanufaisha Yanga, na pengine hii leo tungekuwa tunaizungumza Yanga yenye alama 6 mkononi, sio tena alama 4.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Alama 4, ndio.
Ukitazama ule mchezo kuna big chances ambazo zilikuwa created, lakini mtu ambaye alikuwa anazitumia, kwa mfano alipaswa kuzitumia vizuri mtu kama Celestine Ecua kwenye mchezo kama ule alipata nafasi mbili, ila kufanyaje hakuzitumia.
Created, ndio. Ndio.
Kwa jinsi Mzize alivyokuwa na ubora, tunafahamu ubora wake Mzize, zile nafasi angeweza kuconvert hata nafasi moja. Kwa hiyo kwenye nafasi moja angeweza kuconvert na mchezo ukatamatika labda ungetamatika kwa bao 1-0 ambao amefunga Clement Mzize, leo Yanga angekuwa na alama zake 6, lakini kukosekana kwake kuna kitu ambacho Yanga ilipungukiwa hasa kwenye matumizi ya nafasi.
Ndio.
Mzize ni mzuri sana kwenye finishing.
Ndio.
Yaani Mzize utafanya yote, lakini finishing yake huwa haina mashaka sana, haina doubt, kwa sababu ni mchezaji ambaye Ana jicho la kuona goli.
Ndio.
Yaani anaweza asipate nafasi nyingi sana mchezoni, lakini anajua wapi yani niweke wapi mpira na kuujaza kambani.
Hata ukiangalia mikimbio yake kwanza ana nguvu, ni striker miongoni mwa watu wenye nguvu, anaweza kushindana na mabeki wawili watatu na ana kasi, ana uwezo wa kuchenga mabeki wawili mbele yake.
Na ana kasi.
Nilikuwa nataka nikukumbushe kwamba wakati tumekaa hapa na Florence baada ya ile tuzo kutoka, tulizungumza tukasema Clement Mzize hatutaki aishie pale kutajwa, hatutaki aishie katika msimu wa 2024-25. Tunataka aendelee, jina lake liendelee kusikika CAF. Kwa nini liendelee kusikika? Mfano unamzungumzia Fiston Kalala Mayele. 2023 baada ya Yanga kuingia fainali, yeye alikuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Top scorer, yes.
Kwa unaona sako yake ndani ya Afrika inaendelea kufanyaje kuzunguka. Msimu wa 24-25 tunavyozungumza ni mchezaji bora wa ligi, wa wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani. Clement huyo ni Yes.
Fiston Mayele.
Kwa ndani ya Afrika tangia mwaka 2023 mpaka leo tunavyomzungumza, Afrika bado inaendelea kufanyaje?
Kumtamka yeye.
Kumtamka yeye. Pape Ousmane Sakho alichukua lile goli lake bora, lakini mpaka leo hii Afrika imemsahau. Sio kwamba yumo anacheza, lakini Afrika imefanyaje? Imemsahau. Tulisema Clement Mzize alichokitengeneza katika bara la Afrika, tunatarajia aendelee kusikika hivi hivi. Kwa majeruhi aliyoyapata yakawa kama amepunguza kitu fulani. Lakini tumshukuru Mungu kwamba rasmi tayari tunavyoona dalili njema zimeanza kuonekana.
Kuonekana, yeah.
Zinaonekana vizuri akiwa bado Yanga na mechi mbili, ana mechi takriban 4 mkononi za hatua ya makundi, ambao ana uwezo kuendeleza juhudi zake alizozianza. Kama alifunga dhidi ya TP Mazembe katika hatua ya makundi, hiyo hiyo hatua ya makundi, ana uwezo na msimu kufanya kitu hicho hicho na kuendeleza ili jina lake au saiko yake ndani ya Afrika asije kufanyaje kusahaulika. Hicho ndo bora kwa Clement Mzize, na hivi tayari tunavyozungumza ameanza mazoezi mepesi mepesi, kwa hiyo tunamtarajia kumuona akirudi, ila akirudi ajue kwamba ana kazi za kufanya. Kazi mojawapo ya kufanya Afrika ni jina lake ahakikishe watu wasije wakafanyaje wakalisahau. Alipoanzia pale pale baada ya goli lake bora alilolifunga, aendeleze pale pale ili Afrika iendelee kufanyaje kumtamka. Leo tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye sisi tunaambiwa anahitajika na Al Ahly Nation. Hahitajiki kwa bahati mbaya. Pyramids hawakumuona Fiston Kalala Mayele kwa bahati mbaya. Zamalek wanaomtaka Clement Mzize hawakumjua kwa bahati mbaya. Alianza. Kwa alichokianzisha anatakiwa akiendeleze ili thamani yake, atakapoendeleza thamani yake inazidi kupanda maradufu. Kama leo ni bilioni 5 imekatalika, labda inahitajika zaidi ya kwa kila anapoendelea, kila atakachoenda kukifanya ndani ya mpira wa Afrika inaendelea kumtengeneza yeye kama yeye. Mwisho wa siku unashangaa thamani yake inakuwa kubwa. Leo hii unashangaa vilabu vyote Afrika, hamna klabu Afrika sasa ambayo haimhitaji Fiston Kalala Mayele kuja kucheza. Lakini mtaenda kushindana wapi? Thamani yake labda Pyramid wanakuambia sasa sisi Mayele tunamuuza, wanatengeneza pesa zao za kuridhisha.
Na wakala wake siku kama mwezi mmoja uliopita alijitokeza hadharani akazungumza kwamba Fiston Mayele kuna vilabu vinamhitaji, mojawapo ni Al Ahly Nation kutoka Misri. Wakasema kwamba sisi saizi lengo letu sio Mayele kucheza tena barani Afrika. Anahitajika Uingereza, anahitajika Saudia. Nadhani unatazama vizuri kwamba leo hii Fiston Mayele kwa kitu ambacho ameweza kukifanya akiwa na Pyramids kimeonekana. Wanahitaji kwenda kumpeleka soko la nje ya Afrika, kwenda kuprove kule pia kwamba mimi ni top scorer, ni best player kutoka Afrika, na nimekuja huku pia ninaendelea kufanya vizuri. Kuna wachezaji wengi wa Kiafrika ambao wamepita kwenye njia ambazo Mayele au Mayele anapita kwenye njia ambazo walipita pia wachezaji na ukaenda barani Ulaya wakafanya makubwa. Leo tunamzungumzia Afrika mtu kama Victor Osimhen. Nani asiyetambua kwamba Victor Osimhen ni miongoni mwa washambuliaji bora zaidi ambao tunao kwenye bara letu? Sasa hizi ukimtaja Victor Osimhen, yani tukisema tuwataje wale washambuliaji 10, huwezi ukamtoa Fiston Mayele. Hata kama japo inaweza kuwa changamoto kidogo tukiwaweka na wale wa Ulaya anaweza asiingie, lakini tukisema kwa sasa labda wachezaji wanaocheza ndani ya mipaka ya bara la Afrika, ukisema tano bora huwezi kuliacha jina la Fiston Mayele. Tena tatu bora pia anaingia kwa sababu ni mchezaji ambaye hajawahi kuridhika na kitu ambacho anakifanya. Mayele amekuwa ni mtu ambaye ana njaa ya kufanikiwa, kufanikiwa na kufanikiwa zaidi. Kitu ambacho pia ninakiona kiko ndani ya Clement Mzize. Tofauti na wachezaji wetu wazawa, tumekuwa tukiwashuhudia hasa ambao wanapata nafasi ya kucheza vilabu vikubwa, wanaenda wanalewa sifa sijui, wanakutana na ule umaarufu, ule pressure, wanashindwa kuhandle, mwisho wa siku wanapotea na tunawasahau. Wapo wengi, sitaki kuwakumbusha akina Hassan Dilunga HD walikuwa na vipaji vikubwa sana.
Mfano Ramadhan Shiza Kichuya, kuna Msahau.
Kichuya.
Kichuya alifanya makubwa akiwa na Simba, baadaye akaenda Uarabuni. Kurudi baada ya kutoka Uarabuni, Shiza Kichuya saizi yuko JKT Tanzania.
Kapotea.
Ule umaarufu wake aliotengeneza, lazima mechi ya Yanga angemfunga Yanga, amefanya makubwa, lakini baadaye amefanya nini? Amerudi nyumbani, ametulia. Unaweza kumzungumzia tu mfano mzuri tu Mbwana Ali Samatta. Natakiwa muangalie Mbwana Ali Samatta. Simba ameenda TP Mazembe. TP Mazembe amekuwa mchezaji bora wa ndani na mfungaji bora. Kilichotokea ameenda Ulaya. Baada ya Ulaya amefanya historia yake, ameandika historia yake pale.
KRC Genk.
Ukienda Genk ukauliza Mbwana Ali Samatta, watakwambia ana hili na hili na hili. Ana rekodi yake.
Kacheza Champions League yule.
Yes, ana rekodi yake kubwa.
Na akawafunga Liverpool bao japo lili.
Ndio. Kwa hiyo tunachotakiwa kumwachia Clement Mzize saizi, Mungu amjalie akae vizuri kabisa fit, arudi kikosini. Anaporudi kikosini sasa ni kuhakikisha Afrika haimsahau. Ile Afrika isimsahau, inabidi afanye nini? Anatakiwa aendeleze alichokianzisha. Baada ya kufunga goli bora, ndio amekuja michuano ameikuta katikati tayari. Ila ana mechi nne, ndani ya mechi nne ana uwezo wa kufanya chochote kitu. Tukaendelea kulisikia jina la Clement Mzize. Sio nje tu, hata Tanzania ambako alikuwa nyuma ya kinara kwa mabao 14, anatakiwa aendeleze pale pale kwa sababu bado ni mapema, anaweza kufanya chochote kwa sababu hata wafungaji nao bado hawajafunga magoli mengi kiasi kwamba kumwacha, wakati ndio saizi tunavyozungumza ni raundi ya Yanga wamecheza mechi 7.
Wa mabao msimu uliopita.
Kwa bado muda anao mpaka mechi 30, kaka, sio leo.
Ya kweli. Huyo ni Hassan Saddam anasema swala la muhimu zaidi kwa Clement Mzize ni kuendeleza pale alipoishia. Sasa hili swali pia nalirejesha kwako mtazamaji wa Data Sports. Je, Mzize ataweza kuendeleza pale alipoishia msimu uliopita au kuna vitu vitamkwamisha kama tulivyoona haya majeraha ambayo ameanza kuyapata? Japo habari njema ni kuwa tayari ameanza mazoezi ya gym na mwezi wa kwanza mwishoni tumtarajie Clement Mzize akirejea tena kiwanjani kuipambania klabu yake ya Yanga. Jina langu ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma ya kamera ni Pakwa. Anasema Mzize ndiye mshambuliaji mzao ambaye anajaribu kufuata nyayo za John Raphael Bocco. Tukutane wakati mwingine.